Mheshimiwa Naibu Spika, na kwa sababu tumesambaza pia kwa waheshimiwa wabunge azimio hili la mapendekezo ya kuridhia kwa mkataba wa AMA, niombe bunge lako tukufu likubali kuridhia mkataba wa Taasisi ya Dawa ya Afrika kwa kuwa litaweza kuimarisha uwezo wa nchi wanachama na nchi yetu katika kudhibiti bidhaa tiba ili kuhakikisha zinapatikana kwa haraka. Mheshimiwa Naibu Spika, moja ambalo tunaamini tutanufaika nalo kama nchi pale ambapo dawa imeshasajiliwa Tanzania na AMA wakaisajili, basi dawa hiyo inaweza kuuzwa katika nchi yoyote barani Afrika bila kufuata mifumo ya kuisajili katika nchi husika. Athari chanya ni kwamba dawa kama imeshasajiliwa katika nchi ya AMA pia inaweza kuingizwa moja kwa moja katika nchi yetu bila kupitia mifumo ya urasimu. Lakini sisi kama serikali tumejipanga kuimarisha viwanda vya ndani vya dawa ili tuweze kunufaika na mkataba huu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia manufaa hayo ambayo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itapata kutokana na kuridhia mkataba kuanzisha Taasisi ya Dawa ya Afrika wa mwaka 2019 na kwa kuzingatia kuridhiwa kwa mashaka mkataba huu isipokuwa Bunge la Jamhuri ya Muungano katika mkutano wake wa 13 na kwa mujibu wa ibara ya 63 3e ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, tunaomba bunge lako tukufu liazimie kuridhia mkataba wa kuanzisha Taasisi ya Dawa ya Afrika wa mwaka 2019 isipokuwa ibara ya 6i, 6m na 6o ambazo zinaridhiwa kwa mashaka. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.